Mama mtu. Kwani mambo wewe, kwani vipi wewe mwanangu? Huyu si mama mtu wangu huyu, inakuaje?
Kwani shida nini bro? Shida nini babu?
Uona wewe mama mtu, njoo hapa, sogea hapa nipange kwanza.
Sikiliza babu.
Kaa kwa kutulia. Huyu nani huyu?
Kwa vipi mbona sikuelewi babu?
Huyu nani? Oa kaa kwanza pembeni, sikilizia mwanangu. Kwani inakuaje? Oa mtu sikilizia mwanangu. Kwani
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Za masiku.
Nzuri.
Siku hizi huonekani mama wewe.
Nilikuwa nimesafiri kidogo.
Kule juu shama.
Bado naishi kule kule kwa dada.
Mm. Kwa hiyo hapa mnatoa huduma gani?
Maziwa.
Naomba nisaidie maziwa. Shilingi ngapi unauza?
Bei kuanzia 700.
Mhm. Asante. Nipatie basi mtindi huo au ipo fresh.
Mtindi umeisha, uko fresh tu.
Nipatie basi kikombe moja cha fresh. Eh? Vipi lakini vyumba bado unapangisha?
Bado.
Vyumba vya mume wako bado kuna nafasi unapangisha huko?
Hamna nafasi na wewe.
Zimeshajaa. Wamepangisha wangapi kwa?
Watatu.
Ah. Niweke basi hata vipi sasa kwa muda vyumba bado vinapangishwa mama? Lete maziwa yangu lakini. Au unataka kuyanywa mwenyewe?
Labda kukamulia kifuani.
Nipe hayo mama, naweza nikanywa.
Usubutu. Haya, hapa karibu tajiri.
Ah, asante. Kwa nini vyumba vinapangishwa tayari?
Nimeshapangishwa vyote.
Mnapangisha wangapi huko ndani?
Watatu.
Ah, kwa nini sio hata houseboy mlinzi hivi?
Hapana.
Eh? Mbona unapenda kunyanyasa mama?
Hapana.
Eh?
Wote una mke.
Mke tena?
Pale kwa Msukuma tulikutana. Si una mke wewe au unajizima data?
Hapana.
Unatumia sukari?
Ah, natumia. Kumbe kwa wewe kama unachukia kiasi hicho. Unajua nimejitahidi kupitisha pitisha mara kwa mara kama nakufananisha kama nakujua hivi.
Kwani mimi sikufahamu? Sina kufahamu Manuva.
Ah, mama. Nipe basi hata namba yako ya simu. Tutawasiliana baadaye. Unajua haya maziwa naweza nikununulia nyumbani nao bado mzima.
Ngoja nifikirie kwanza kidogo.
Unafikiria nini tena?
Ngoja kwanza nifikirie kidogo.
Kwa hiyo maziwa saba unatoa utoi.
Kama nitakupa. Hapana.
Kwa nini?
Unajua mimi na mume tayari.
Ah, hapana, tunasaidiana majukumu.
Hapana, sikusaidiana.
Anaweza akawa mbali nikamsaidia.
Hiyo naijua, hapana.
Unajua nini?
Ah, sitaki.
Kwa umegoma kabisa. Alafu kama unakubali kama unakataa.
Ah, chukua tu. Acha tu nikupe 07 84 15 78 92.
Aha. Mhm. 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 Ah.
Usinichatishe usiku. Maana nitakuwa niko busy, nimelala.
Ah. Aha. Ile unaweza ukapokea simu.
Kama nitakuwa niko free.
Vipi unataka maziwa?
Asante.
Toto.
Mtoto nini na wewe?
Unajua hadi nimebadilisha dini kwa ajili yako mama.
Nalijua hilo.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unataka kunitesa? Kwa nini utese moyo wangu mwanamke?
Lakini umeshaoa.
Amna mama. Tunaweza tukakosea. Naweza nikawa nimeteleza ila nikatamani kurudi upande ambao ni sahihi kwa ajili yako. Eh? Umeona? Wenyewe umeelewa. Kwa hiyo vipi mawasiliano unanipa kusudi turahisishe mambo. Si unajua hapa njiani anaweza akatokea yule mwanamke akaleta vurugu.
Kwa usijali, yale makopo tu. Unajua mimi nakupendaga muda mrefu tu.
Unapenda nini sana kutoka kwangu? Mwanamke, karibu maziwa. Eh?
Kani maziwa huna hata haya.
Nilikuwa nimekuja kuyatesti.
Hivi mwanaume una akili kweli wewe?
Ah, mama nilikuwa nimekuja kuyatesti maziwa haya.
Una kichaa, una wazimu wewe. Kwa hapa ndo kazini eti?
Eh? Wewe upendi maziwa kwani?
Hebu kwanza acha.
Ah.
Nitakumwaga.
Basi mama, basi eh.
Shenzi mkubwa wewe.
Basi.
Yaani wewe mara mwisho nyumbani kelele.
Ah. Wapi yani mke wangu?
Kelele.
Basi mama wewe. Basi
Mshenzi wewe. Kwanza hii kanzu kwanza umeitolea wapi? Hadi kanzu kwanza umeitolea wapi?
hii kanzu kwa ajili ya kubetia mke wangu.
Kuja kumdanganya huyo Amina kwamba
Kwa ajili ya kubetia. Sasa kumbuka ule mkeka juzi tumekula yani kwa sababu ya hii kanzu.
yaani sijui leo utanieleza nini. Hem, twende. Twende. Afu wewe Amina wewe. Next time nikija hapa nitakuvuruga.
Mume wako mwenyewe alikuja hapa, alikuja kunitongoza mimi.
We, habari za wewe.
Naomba ujiheshimu. Nikome, naomba achana na mimi.
Yaani
Tena usinizoee. Mume wako ndo alikuja mwenyewe hapa kana nitongoza. Mimi sikumwambia kwamba namtaka. Hawa watu wana akili timamu kweli? Niguse nikuonyeshe.
rudia tena, nimkute siku hapo. Utaniambia alikuja ulimleta mshenzi wewe.
Twende huko. Twende.
Ah, poa. Oa mama mtu. Tena kwa kutafuta wewe mwenyewe. Tena wewe. Nilikuwa kutafuta sana. Njoo hapa, sogea hapa, sogea hapa. Ehe. Hivyo ni kwenda kutembea na ule mlokole wewe.
Mlokole gani tena?
Na kuuliza wewe unakwenda kutembea na ule mlokole? Eh? Hivi kwanza unachukuliaje mama?
Hamna bana, mimi yule
Na kuuliza unachukuliaje?
unaniumiza sasa.
Kaa kwa kutumbo ndio kwenda kutembea na ule mlokole.
Mimi sitoki naye bana.
Hii simu ndio inakupa kiburi, si ndio?
Hapana.
Eh? Na kuuliza hii simu ndio inakupa kiburi wewe mwanamke.
Maana hujaamini hapo.
Eh? Sasa na hii simu kama ndio inakupa kiburi.
Hivi uko sawa kweli?
Mimi niko sawa.
Naona kama una amani.
Sasa
Basi vizuri. Yake kana vizuri. Lakini sasa nikuulize kitu. Siku ile tumesimama pale naenda kijiweni. Yule jamaa aliyeleta vurugu pale, aliyekuja pale ni nani?
mbona sema kwamba unahisi kwamba mimi naweza kuwa ni
Ndio maana nakuuliza.
sijui mimi mwenyewe salitokea tu pale, sijui chochote, sijui chochote. Mimi ndio ni mtu ambaye alikuwa ananitafuta. Sasa yeye ananitafuta mimi kwa lazima. Na nishamwambia kama mimi na mahusiano na mtu mwingine, lakini anaonyesha kama vile mimi hicho kitu mimi sijui, yani niko tu darajani kwamba alikuja
Okay, lakini kama ulimweleza hivyo, kwa nini ilifika mazingira yale anakuja kuleta ugomvi, analeta vurugu? Shida nini?
kwa hiyo nahisi kwamba mimi natoka na
Ndio maana nakuuliza. Mpaka nakuja kuuliza, nataka kupata majibu kamili.
basi mimi sijui sitoki naye.
Shida sana. Sawa. Shida mimi tukae tu basi. Basi sawa, mimi basi nitakucheki, tutazungumza vizuri. Ngoja niingie hapa kwanza nikachukue msosi, tutazungumza baadaye.
Sasa inakuwaje?
Vipi?
Poa, ofisa njoo kwanza. Vipi?
Fresh nipangilie.
Uhakika? Una kiberiti hapo na mazingira yangu niwashe.
Ah, wangu mimi situmiagi hivyo vitu mwanangu.
Hauna kiberiti au sio? Sema nini wewe si mwenyeji hapa mtaani?
Ya mimi mwenyeji hapa.
Mimi hapa mgeni, kuna mwanangu ameniambia kitaa hiki hapa ndo namkuta, afu nimemsikilizia mpaka sasa hivi hajatokea. Hajatokea.
Hajatokea.
Sasa nataka unizingatie mazingira yako hapo ya tambo, nimvutie waya. Si unaelewa usiku tayari mambo mengi.
Ah, mwanangu mimi sasa wewe mwenyewe night sasa hivi mimi nakuaminije mshikaji wangu?
Oh, uniamini mwanangu, nishikie fegi, mimi siwezi kukimbia. Wewe nishikie, shika, wewe shika hii hapa, nisikilize. Shika hii hapa. Wewe niamini mwanangu, mimi siwezi kukimbia. Si wewe niamini familia, mimi naweza usiwaze.
Wa mwanangu tambo ili ujue.
Sasa mimi nakimbiaje kama mkubwa? Mimi nina shida, nataka nimvutie waya mshika.
Ah, basi chapu dakika sasa hapo dakika 0 mwanangu.
Baridi mwanangu, usiwaze. Hivi vitu havihitaji mambo mengi. Hebu tu anapate ni kwanza wa. Wewe umesema hapa mwenyeji au sio?
Mimi hapo mwenyeji.
Kwa mazingira hapa hivi, hebu njoo kwanza. Kwa nini mazingira kwa mfano kama ningekuwa yule mshikaji hapa hivi unaona? Yaani kama nikapita hapa kanjia kale pale natokea wapi iko?
Hiyo barabara hapo.
Shida nini maniga?
Oh, mwanangu we.
Eh.
Oh, mwanangu kuna mshikaji nimemkuta hapa hivi sawa, kastay hapa hivi mwanangu. Nimemwazima tambo langu ampigie mshikaji wake, lakini mwanangu asepanalo mwanangu.
Shikaji gani wewe maniga? Yukoje huyu jamaa?
Ni mwamba fulani hivi mdogo mdogo tu hivi nini.
Ngoja subiri kwanza.
Nimekutana naye sawa maeneo haya hapa.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Yukoje huyu jamaa?
Mshikaji hivi kapiga kinjunga hivi kwa babake hapo kaningeina sigara yake hapa hivi.
Mwembamba mwembamba hivi au sio?
Hiki huyo huyo mwanangu. Simu yangu mwanangu sasa mimi hapa mwanangu.
Sasa sikia mwanangu, sikia, umeshapigwa yule jamaa mwizi wa kila siku hapa Kitasi tunamjua.
Au mwanangu kinjunga fulani hivi. Shit.
Ashakuibia mwanangu. We tembea tu boy. Wewe ushapigwa wewe.
Oh mwanangu lazima hata simu yako mwanangu mnipigie.
Mwanangu mimi sina simu hapa. Mimi sina simu mwanangu. Wewe ushapigwa mwanangu. Zingatia hivyo, ushapigwa maniga.